Ebana, Hamisa Mobeto ameibua makubwa kidogo, na haya ni baadhi ya mambo ambayo watu wengi walikuwa wanatamani pia kuyafahamu kupitia usiku wa Petit Man Rasta, jamaa ambaye amefanya pia harusi yake na ilikuwa poa kwa kile ambacho amekifanya Hamisa, na watu wengi nafikiri mlikuwa hamfahamu kama Hamisa aliweza kuhudhuria kwenye hii sherehe, na wengi pia mnadai kwamba ni kama alikuwa anamkomoa Esma hivi kutokea kwenye hili tukio, lakini wengi mmehoji pia kwamba eti kwa sababu shughuli nzima ilikuwa inaongozwa na mzazi mwenzake huyo hapa anaitwa Majizo, na ndio maana basi picha za Esma hazijaweza kabisa kuonekana kupitia shughuli hii. So niko na majibu pia na story mob kupitia hili jambo ambalo limeweza kufanyika siku ya juzi pale, ambapo watu wengi pia waliweza kufurahi kwa kile ambacho alikifanya Petit Man Rasta bro, ambaye pia anajulikana kama mtu mwenye roho safi fulani hivi, that's why pia tunamuita Petit Man Rasta, mtu mwenye rasta zake safi. Ebana, Hamisa Mobeto juzi kati kwenye hii sherehe aliweza kuhudhuria. Hilo ni kujuze tu, inawezekana unajiuliza pia why. Bana, unajua maex wana vitu vyao. Maex bwana ni watu ambao wako na vitu vingi sana. Kwa mara ya kwanza, mara baada ya Hamisa mwenyewe kuposti picha akiwa kwenye harusi hii, ni kama ziweza kuwashtua watu hivi, yani ile kuna watu walikuwa shocked sana kuona da, kumbe ulikuwepo bibie. Sasa kwa nini kamera za Majizo zilikunyima furaha ya kutuonyesha pia kwamba ni mmoja kati ya wale ambao walihudhuria shughuli hii hapa? Ebana, noma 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 sana. Wanasema hasira hasara. Hatujui kwa nini Majizo kafanya hivi. Na unajua pia baada ya Esma kutujuza kwamba amenunuliwa ile range yake, taarifa pia zilikuwepo kwamba inadaiwa kwamba eti ni Majizo ndio jamaa ambaye alinunua ile gari na kumpa kama zawadi. Lakini kwa chuki hizi ambazo zipo kati yao na wanaonekana kutokuwa poa, yani furaha kama haipo hivi katikati yao, sidhani kama kuna ukweli kwamba eti Majizo alinunua ile range ambayo Hamisa aliweza kututambia nayo siku za hapa katikati. Sijui wewe utakuwa na wazo lipi tofauti na kile ambacho mimi nakizungumza saa hii hapa, but naamini ukweli wa mambo ni kwamba si kweli bana. Bana, imewaumiza watu wengi sana baada ya kuona kama Hamisa amehudhuria kwenye harusi ya Petit Man, jamaa ambaye pia alizaa mtoto wa kwanza yeye pamoja na dadake Diamond Platnumz anaitwa Esma, na huyu mtoto mmekuwa mkimuita Taraj. So wengi pia wamekuwa wafahamu babake mzazi ni yupi, lakini nikujuze tu kwamba babake mzazi anaitwa Petit Man Rasta bro, mwenye rasta zake safi au vipi? So sababu ya kwanza ambayo imepelekea Hamisa kuwa karibu sana na sherehe hii hapa ya Petit Man, though pia watu wanasema hawana urafiki mkubwa kiasi hicho yeye na Hamisa, mpaka imepelekea eti Hamisa kualikwa kwenye shughuli yake harusi akiwa kama mtu muhimu. Lakini Hamisa kilichomfanya aweze kuhudhuria na kuposti picha kwenye hili tukio ni kwa sababu unajua dadake Diamond Platnumz Esma Platnumz amekuwa anaitwa Yuda kwa hawa wanawake zake Diamond Platnumz. Yani ni kama pia amekuwa kipele au anachochea hivi vitu fulani vinavyopelekea chuki, watu kutokupendana na nini. Yani kuna ile kuficha makucha, sijui unanielewa kweli. Kuna time bana Esma alisema hapendi kuitwa Yuda kwa sababu amekuwa na ukaribu sana na wanawake wa kaka yake, alafu baadaye baada ya wao kuachana na kwa kama yeye pia alikuwa na wang'onga hivi. Mtazamaji, nafikiri unaelewa kuna unafiki fulani hivi wanakuwa nao mawifi au mashemeji. Kuna caption moja hivi sasa hivi inatembea kwenye mitandao zetu za kijamii na jamii, kuna watu wanasema eti mashemeji wanavyoshitukaga watu wakiachana ni kama hawakuwa wanajua lolote, kumbe wao pia walihusika kwenye mipango ya wewe kuachwa. Sijui unaelewa. That's why pia Esma nafikiri vitu vimekuwa vinamkuta. Nafikiri hakunaga wifi ambaye sio mnafiki wala shemeji. Yaani hata yeye pia ni shemeji wa shemeji yake mtu fulani. So una unafiki fulani hivi ambako huaga unakafanya. Alafu kuna vile vitu mashemeji wanauliza pia eti kwa nini hukunaambia? Mimi natoa wapi huo ujasiri kwa mfano, yani naanzaje? Bana, so hivi ndivyo vitu vilivyoweza kutokea. Ukizingatia pia familia ya Diamond Platnumz imekuwa inamtenga sana Esma, inamtenga sana Hamisa kwenye shughuli za hapa na pale, wamekuwa wanamfanyia visilani vingi. Wao pia unaambiwa ndio ilikuwa chanzo cha kupelekea Diamond Platnumz kushindwa kumuoa Hamisa Mobeto. So ye pia amekuwa against nao sana kwenye jambo lolote ambalo linawakera, yeye ndo amekuwa na fry. Ni sawa na hili ambalo limetokea juzi kati kwenye usiku wa Petit Man Rasta akiwa na mwanamke wake ambaye yeye amefunga naye harusi bwana, akisema anampenda sana na anajuta pia, anajiuliza siku zote alikuwa wapi. Bana, pia aka kamsemo kakauli yake inabidi tuwe nako makini bwana.
Akikuonyesha enzi zake alipokuwa ungemtaka kweli Petit. So bana, so kesi mimi nafikiri nimekujuza pia ili hapo natamani kulifahamu, nimenawa kwa kifupi. Sasa endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. See you next time.